Watu wa Mungu, bado ni shilingi ngapi? Lakini limekunjwa, limekanyagwa, limepigwa, limeenda vumbini, bado ni shilingi ngapi? Bado ni shilingi ngapi? Watu wa Mungu, unapoenda dukani, hata kama imekunjwa, ilikanyagwa, unaenda naye, vitu unavyoenda kununua ni vile vile vya 10,000. Hebu piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana. Hivi ndivyo yalivyo maisha ya wokovu. Hivi ndivyo yalivyo maisha ya nini? Ya wokovu. Usikubali thamani ya maisha yako ipotee. Usikubali thamani ya maisha yako ipotee, hata kama unafika mahali unakunjwa, hata kama unafika mahali unabanwa na hali yoyote, tunza thamani ya maisha yako, tunza thamani ya maisha yako. Wewe bado ni mwana wa Mungu, nguvu za Bwana hazijapotea, neema ya Bwana bado iko juu yako. Unazo nguvu na mamlaka, hata katikati ya mabano uliyobanwa, hata katikati ya kufinywa ulikofinywa, thamani yako iko pale pale. Hebu piga makofi kwa Bwana. Ongeza makofi, ongeza makofi. Usikubali thamani ya maisha yako ipotee. Maisha yetu ndivyo yalivyo, kama nilivyoonyesha noti. Kuna wakati utakanyagwa, kuna wakati utaonewa. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna wakati utakanyagwa, kuna wakati utaonewa, kuna wakati utabanwa, kuna wakati utasalitiwa, lakini hakikisha thamani ya maisha yako haipotei. Isipotee kwa sababu umesalitiwa na mwenzio, isipotee kwa sababu mume wako kakusaliti, isipotee kwa sababu mke wako kakusaliti, isipotee kwa sababu unayoimba nao kwaya kakukwaza. Hata kama makwazo yaje mara mia, tusonge mbele. Haleluya! Hata kama hali ya uchumi ikupane, bado tusonge mbele. Piga makofi kwa Bwana. Amen. Amen. Bwana, nikupe ushuhuda wangu. Utapenda.